Simulizi hii inaitwa Sara na huo ni msimu wa kwanza na hii ni episode nambari 3. Mtunzi anaitwa Jafari Mpole, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii season ya kwanza yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho unaweza kuisikiliza kwa kupakua application ya SMX app, na kama unayo tayari kwenye simu yako basi unaweza kuifungua ukaenjoy mwendelezo ama season yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, season ya kwanza ya simulizi hii ya Sara. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya yule kijana mwanafunzi kufanya mauaji kule chooni, Sara alikuwa anajua vizuri kabisa kitu ambacho kilikuwa kimeenda kutokea, na yeye ndio alikuwa anaongoza sasa akiwa na madam huyo kukagua waweze kumjua huyo mwanafunzi yuko wapi. Kumbuka kwamba mwanafunzi alikuwa amemfanyia janja janja, pia madam asiweze kabisa kumkumbuka sura yake. Sara ndio alikuwa anategemea kwamba aweze kumkumbuka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Zoezi la kukagua sura za wanafunzi wote likaanza, na kwa madam alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama ataweza kumkumbuka huyo mwanafunzi. Sara alianza kupita kuangalia kila sura ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza, wote aliwatazama na kisha kuhamia kwenye kidato cha pili. Sasa utajisikiaje kama akifuata Esther kufa kama utanitaja? Maana yule sijamuoa, nimekuonyesha tu kwamba niko ndani ya shule hii kutekeleza kazi yangu. Nikiwamaliza ninaowataka nitaondoka zangu. Ilisikika sauti ikipenya masikioni mwa Sara na kumfanya ashike sikio lake na kuziba heleni yake. Kitendo hicho kilifanya Esther ambaye alikuwa kwenye mstari na wenzake ajue kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea kwa mwenzake Sara, na ndio maana Sara alikuwa kwenye hali ile. Ni kwa nini unawadhuru watu ambao hawana hatia, Michael? Ni kwa nini wewe? Aliuliza vile Sara kwa imani yao, na kwa alikuwa anatembea kila mstari. Alikuwa anazungumza na huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Michael, ambaye huyu ndio pia hakuwa ni kiumbe wa kawaida. Usijifanye kama hujui Sara, hawa ni damu zetu kabisa na tunairudisha damu ilipotoka. Hauwezi kabisa kunizuia katika hili. Alizungumza vile Michael kwa hasira, na walikuwa wanazungumza wawili tu bila mtu yeyote wale kujua, kwa sababu alikuwa anazungumza kwa hisia. Sasa umemdhuru huyu kijana wa watu kusudi waje? Hapa nimekuonya tu Sara kwamba umwache Esther kama alivyo, usiingilie na usimzoe kabisa, maana kila muda uko naye tu anashindwa kufanya kazi yangu mimi. Ile ni damu yetu kabisa, upaswi kabisa kuingilia Sara, sawa? La sivyo nitawaangusha wengi tu, hata nikutekeleze kesi ya mauaji wewe. Alizungumza vile Michael akiwa anaendelea tu kumtisha Sara. Mimi siwezi kabisa, siwezi kabisa kumwacha binti wa watu aliyezoea maisha ya ubinadamu aje kwa shetani kama nyie. Natetea haki zao kama nilivyoagizwa na marehemu mama yangu mimi. Alizungumza vile Sara. Okay, sawa, kama namfuata mama yako basi sawa. Pita hapa nilipo mimi alafu nitaje ndio utajua nini ambacho namaanisha mimi. Alizungumza vile Michael na kisha kumgeukia Esther na kumtazama bila yeye kujua lolote. Sara alipoona vile akamtazama Esther ambaye huyu alikuwa naye anamwangalia Sara, akamminyia jicho kusudi ajue kama kuna hatari yoyote pale aweze kukimbia mapema. Sara aliendelea tu na kazi yake ya kuangalia wanafunzi pamoja na madam. Alipozidi kusogea alifika karibu na Michael na kubaki wanaangaliana tu kwa chuki kila mmoja. Sara alibaki tu kuumiza kichwa kwamba amtaje Michael ama aache. Kuna moyo alikuwa anamwambia kwamba amtaje kusudi walimu wachukue hatua nzito juu yake, na kwa upande mwingine wa moyo alikuwa anamkanya kwamba sithubutu kabisa kusema ili kusudi kuyaokoa maisha ya Esther na wanafunzi wengine. Alimtazama Michael kwa hasira kweli kweli na bila kupepesa macho akampita tu na kuendelea kuangalia wanafunzi wengine, na kwa roho ilikuwa inamuuma kweli kweli kumpita muhusika ambaye walikuwa wanamkagua, lakini yote kwa yote alikuwa amempita ili kusudi kumweka salama Esther, maana kama angemtaja Michael na kukamatwa basi inawezekana kabisa kwamba Esther angekuwa mahali pabaya sana kuuliwa. Na kwa madamu yeye alikuwa anapita kwenye madarasa mengine bila kufanikiwa, na alikutana na Sara na kuambia kwamba alikuwa hajafanikiwa kabisa kumuona. Madamu aliwaamuru wanafunzi waingie madarasani wakiwa hawaelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wewe nenda darasani tu Sara, ngoja kwanza tujue maendeleo ya yule mwanafunzi aliyepelekwa hospitali baadaye. Alizungumza bila madamu akiwa anaonyesha kuchoka kweli kweli kwa kazi ile. Sara aligeuka na kisha kuelekea zake darasani kwake ambako wanafunzi wenzake walimganda kutaka wajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea.
Akawaeleza habari za kuanguka kwa yule kijana kule chooni mara baada ya mwenzake mmoja kutoka chooni, jambo lililowafanya baadhi ya wanafunzi waweze kuhofia kwenda chooni. Sasa Sara akarudi kwenye sehemu yake na kisha kujikuta akiwa analalia tu meza yake kwa uchovu, na kwa alikuwa anatafakari mambo aliyokuwa anayafanya Michael kwa siku chache tu kutoka leo pale shuleni. Esther yeye aliinuka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha kumfuata Sara. Alikuwa anajaribu kumuongelesha lakini Sara alinyanyua tu mkono wake kumaanisha kwamba hataki kabisa kusumbuliwa. Esther karudi zake kwake na kisha kukalia tu kiti na kisha kumtazama Sara ambaye huyu alikuwa amelala tu. Esther alikuwa na shauku ya kufahamu ilivyokuwa mpaka jambo hilo litokee, ilikuwaje. Sara hakutaka kabisa kuzungumza na yeyote mpaka muda wa kurudi nyumbani ulipofika, akaanza safari ya kurudi nyumbani. Esther kwa mbali na Sara aliamua kumfuata Sara, kuongozana naye na kuanza kuongea mambo ya kawaida tu. Hakuonekana kabisa mwenye furaha Sara siku hiyo. Jambo hilo likamfanya sasa Esther baki akiwa anamwangalia tu Sara muda wote. Kwani ni kitu gani ambacho kimetokea Sara hadi umekosa raha kabisa kama hivi leo? Aliuliza vile Esther na kumfanya Sara kuona tu nywele zake. Yaani wewe acha tu Esther, alizungumza vile Sara na kumwangalia tu Esther. Ulimuona yule mwanafunzi pale chooni akiwa anazungumza na madam? Ndio nilimuona. Si yule ambaye alikuwa anaingia chooni na wewe ulikuwa unamkimbilia? Ndio. Sasa yule mwanafunzi sio mtu mzuri hata kidogo yule. Yule ndiye anayewataka nyie wote mliotajwa majina kusudi awaue. Anaitwa Michael. Na ndio alimuua mwalimu Edi pia. Na kule chooni alimjeruhi yule mwanafunzi. Alizungumza pale Sara. Ha! Ni kweli hayo Sara? Ni ndio anakuambia hivyo Esther sasa. Sasa yule ambaye alikuwa mbele yake, kwani naye pia yupo kwenye wale watu waliotajwa majina? Hapana, yule hayupo, lakini alifanya vile makusudi kabisa akinikanya mimi niwe mbali kabisa na wewe kusudi aweze kutekeleza kazi yake kiurahisi. Unasemaje? Ndio hivyo Esther. Mtu anayefuata kufa ni wewe Esther. Bwana, naomba usiniambie Sara maneno kama hayo. Haujui kabisa mimi najisikia vipi hapa, alizungumza pale Esther akionyesha kuogopa kweli kweli mara baada ya kuambiwa taarifa zile. Hata Sara aliumia sana na kuona kwamba alikuwa na kazi ngumu sana ya kumlinda rafiki yake Esther pamoja na watu wengine wote waliokuwa wanahitajika kufa. Hali ile ikawafanya wawe kimya kabisa, kila mtu akiwa anatafakari tu kwa namna yake mwenyewe swala hilo hadi walipofika nyumbani tu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na yule mwanafunzi ambaye alikuwa amedondoka chooni alikuwa anaonekana kurudi kwenye afya yake awali. Walimu walimuita ofisini wakiongozwa na madam kutaka kujua kilikuwa kimetokea kitu gani siku ile, kama alikuwa anakumbuka. Mwanafunzi yule sasa hakuwa anafahamu chochote na kubaki kusema tu hata yeye hajui chochote kilichokuwa kimetokea pale, na kujikuta yuko hospitali tu ametundikwa drip tu. Hakuweza kabisa kupata ukweli na kubaki tu kuachana na jambo hilo mara baada ya kushukuru tu kwamba uzima wa kijana ule ulikuwa umerejea kama awali. Kwa Natasha yeye, japokuwa alikuwa ni mzuri, kitendo cha kuwafanya hata wanafunzi wa kiume wa madarasa ya juu kumtamani, lakini kitendo cha siku ile ambacho alikuwa ameonekana kupandisha mashetani kiliwafanya waanze kumwogopa kweli kweli na kumwacha kumsumbua, japo rafiki zake walikuwa pamoja naye wakimpa moyo tu. Mara nyingi Sara alikuwa karibu na Natasha pia. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha anamlinda juu ya mambo ambayo alikuwa anamwandama. Akiwa kwenye harakati hizo, upande wa pili sasa Michael alikuwa anaendelea kuhakikisha watu waliokuwa wamepangwa awaangamizi wanapotea kweli. Alianza kupiga hatua kuelekea kidato cha tatu na kuingia mpaka darasani ambako huko aliwakuta wanafunzi walikuwa wanajisomea, wengine walikuwa wanapiga soga tu. Moja kwa moja sasa alielekea mpaka kwenye dawati la Margaret ambaye huyo alikuwa anaandika mambo yake ya masomo tu. Samahani dada, wewe ndio unaitwa Margaret? Aliuliza pale Michael na kufanya Margaret amtazame. Ndio ni mimi, ulikuwa na shida gani? Aliuliza pale Margaret. Kuna mkaka yuko nyuma ya darasa la form 4 kule ameniagiza na kuita mara moja, alizungumza pale Michael. Anaitwa nani? Anaitwa Emmanuel, alizungumza pale Michael na kufanya Margaret atabasamu kidogo. Esther alipomwangalia kwa makini yule mwanafunzi aliyekuwa ameingia, alifahamu vizuri kabisa kwamba alikuwa ni Michael, mwanafunzi ambaye alikuwa ameshaambiwa na Sara kwamba ndio mhusika wa mambo yote mabaya ambayo pale shuleni alikuwa anatokea. Aliogopa kweli kweli Esther na kujikuta akiwa anasimama na kuropoka. Wewe mwanafunzi, hebu toka humu darasani, rudi darasa lenu, alizungumza vile kwa ukali kweli Esther mara baada ya kujua kwamba Michael alikuwa ni mbaya na inawezekana kabisa atapata darasani ya kuwa amekuja kwa wema. Esther, na wewe nini jamani? Dogo sikaja hapa kuzungumza na mtu kwani kapiga kelele mpaka mfuke namna hiyo? Alizungumza vile moja kati ya wanafunzi mle darasani. Mimi hapa ndiyo kiongozi wa darasa na nina haki ya kufanya hivi. Amekuja kwanza bila kuonana na kiongozi wa darasa na light kama ni, Alisita Esther kuzungumza mara baada ya kuona kwamba alikuwa anataka kukurupuka mambo ya siri sasa. Margaret alinyanyuka na kisha kumshika mkono Michael na kuanza kutoka naye nje ili kusudi Esther asiendelee kuzungumza. We Margaret wewe, alizungumza vile Esther mara baada ya kuona kwamba Margaret alikuwa anaondoka na Michael. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna jambo linaenda kutokea. Haraka sana alianza kuweka madaftari yake kwenye begi na kuyaweka sawa, na yeye akaanza kutoka nje kutembea kuelekea kule kule. Alipokaribia tu mlangoni, mwalimu Isaac alitokea akiwa ameshika kitabu na kuingia pale darasani. Esther, hebu njoo mara moja hapa, kuna kazi nahitaji na kuachia ya kuandika ubaoni hapa, alizungumza pale mwalimu Isaac na kufanya Esther akasirike. Aligeuka na kisha kumfuata mwalimu na akaanza kumsikiliza na kupewa kile kitabu akielekezwa sehemu za kuandika, na mwalimu aliondoka zake tu. Alipohakikisha mwalimu ameondoka, akamuomba mwanafunzi mmoja afanye kazi ile, na pia akatoka zake nje kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea Margaret pamoja na Michael. Alifika kwenye eneo hilo la nyuma ya darasa na kumwona Margaret akiwa amekaa tu peke yake kama alikuwa na mawazo kichwani. Taratibu sasa Esther akaanza kusogelea pale ambapo alikuwa amekaa Margaret. Margaret, vipi? Aliuliza pale Esther, na huku alikuwa anamtazama tu Margaret kwa makini akionyesha kwamba alikuwa na huzuni na kwa alikuwa ameshika karatasi mkononi tu. Mara tu chozi likaanza kumtoka na kufanya Esther shangae. Margaret, una kitu gani? Mbona unalia sasa? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Aliuliza pale Esther na kukaa karibu kabisa na Margaret. Esther, Emmanuel hawezi kabisa kunifanyia hivi mimi, alizungumza pale Margaret na huku alikuwa anaonyesha kulia kweli kweli. Nyamaza basi kwanza bwana Margaret, kwani kitu gani ambacho Emmanuel amekufanyia? Aliuliza pale Esther na kufanya Margaret sasa atoe ile karatasi na kumpatia Esther isome ajue kilichokuwa kimeandikwa. Esther alipokea ile karatasi na kisha kuisoma, na kitendo cha Esther kupokea tu ile karatasi kule ambako alikuwepo Sara sasa, akasikia makelele ya mtu akiwa anacheka tena kwa sauti ya kumfanya azibe masikio yote mawili. Aliposikia kicheko hicho Sara kwa makini alikumbuka siku ile alipolalia lile daftari lake kule darasani. Alishuhudia Margaret alikuwa anamshika Esther ambaye huyo alikuwa anaonekana kuwa kama chizi na huku alikuwa anatema tu maudenda na kulichafua shati lake la shule. Alipokumbuka hilo sasa alishuka pale ambapo alipo na kisha kumwangalia Natasha. Alipokumbuka hilo sasa Sara alishtuka na kisha kumwangalia pale ambapo alikuwepo Natasha. Haraka sana alitoka mbio mbio kuelekea darasani mara baada ya kuhisi kwamba kulikuwa na tatizo. Aliingia darasani kama alikuwa anakimbizwa hivyo na moja kwa moja akaangalia alipokuwa anakaa Esther, na ni kweli kabisa Esther hakuwepo. Alipotazama macho yake pale ambapo alikuwa anakaa Margaret pia naye hakuwepo. Hapo ndipo akajua kabisa kwamba kweli hilo tukio linaweza kuwa linatokea kweli. Haraka sana alitoka mbio na kuelekea kule ambapo alipoona ile tukio la kimaajabu linatokea, na kwa alikuwa anaacha wanafunzi wenzake wanamshangaa tu. Na alafu najua Sara huwa simuelewagi kabisa muda mwingine, yani anakuwa kama chizi hivi. Unakumbuka ile siku alivyokurupuka alivyotoka kulala pale, akaanza kukimbia kimbia kwenda nje hovyo. Leo tena hivyo hivyo tena, alizungumza pale Dennis akiwa na wenzake tu. Utajuaje kama amebanwa na mkojo je? Sasa na leo je utasema kitu gani? Na ametokea huko huko nje, kachungulia tu hapa darasani na kisha karudi huko huko nje tena kwa kukimbia, alizungumza pale Dennis na kuwafanya wenzake washindwa kabisa kuzungumza lolote. Dennis alinyanyuka na kisha kuelekea na nje kumwangalia Sara ajiridhisha mara baada ya kumhisi vibaya. Kule nyuma ya darasa sasa, mara baada ya kupewa karatasi ile, Esther alianza kusoma tu kitu gani ambacho kilikuwa kimeandikwa, lakini alishangaa sana kuona maneno ni magumu kweli kweli kutamkika. Alianza kuyasema kwa taabu. Kila ambavyo alikuwa anazidi kuyasoma ndivyo Margaret alivyokuwa anapata furaha na kuanza kucheka mwenyewe. Esther alimshangaa kweli kweli Margaret, mbona alikuwa anacheka sasa? Na alikuwa anaendelea kucheka vile vile hata dakika mbili hazikupita karatasi ile, na akiwa anaendelea kucheka vile vile hata dakika mbili hazikupita karatasi ile kamponyoka Esther na kudondoka chini kutoka mikononi mwa Esther. Alianza kuwa na mdomo ukiwa mzito kweli kweli. Akaanza kusikia baridi kali katika mwili wake na kupotea ghafla, na kuelekea anafumba macho. Alipofumbua hakuwa Esther yule wa mwanzo kabisa. Udenda mfululizo ulikuwa unamtoka mdomoni na huku alikuwa anamuiga kucheka Margaret ambaye huyu alikuwa anaonekana akiwa anamnyoshea kidole Esther na kumcheka. Esther naye akaanza kucheka cheka tu bila kujielewa pale ambapo alikuwepo. Sara alipofika katika eneo hilo kama hatua 15 mbele walipo akina Esther na kuona sasa ile tukio lilivyokuwa limetokea, mwili wake ulisisimka kweli kweli na kupandwa na ghadhabu hadi macho yake yalibadilika rangi. Alimtazama Margaret kwa macho yale ambayo yalikuwa yanatoa mwanga mkali kweli kweli. Alimmulika Margaret ambaye alianza kuonekana kuongozwa na mwanga ule wa macho. Ghafla tu Margaret alipotea kimazingira ya kutatanisha. Haraka sana Sara sasa akamkimbilia Esther ambaye huyu alikuwa anaonekana tayari ameshakuwa zuzu. Esther, Esther, Oh my God. Esther, naomba nitazame vizuri. Ni mimi Sara, rafiki yako Esther. Alikuwa anazungumza pale Sara akiwa anamshika mashavu Esther ambaye alikuwa anaonekana kuzidi kumwaga udenda mzito tu ambao huu ulikuwa unashafuata shati lake la shule. Sara veve. Sauti ya uchizi ambayo alikuwa anatamka Esther ikimuita Sara iliyomfanya Sara sasa atoe chozi. Akamshika Esther ambaye huyo alikuwa anaonekana kucheka cheka tu mwenyewe na kumkalisha chini. Akatazama huko na kule hakuna ambaye alikuwa anamuona. Akamlaza Esther chini na kisha kuanza kuyabadilisha macho yake kila aina ya rangi. Na kwa alikuwa anazungumza maneno kadhaa na kumtemea temea mate Esther kwenye mwili wake. Sara? Mara ghafla kasikika sauti ya mtu akiwa anaonekana kushangazwa na ile hali na kumfanya Sara mtazame. Huyu alikuwa ni Dennis ambaye huyu alikuwa anaonekana kushangaa kweli kweli vile ambavyo alikuwa anamuona Sara akiwa kwenye macho ya kutisha. Dennis alitazama chini na akaona mwili wa Esther ulikuwa umelazwa tu pale chini. Moja kwa moja sasa alipata jibu kwamba Sara hakuwa ni kiumbe wa kawaida kabisa. Alikuwa ni mchawi na alikuwa anataka kumdhuru Esther. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Hata Sara naye pia hakutegemea kabisa kama Dennis angeweza kumuona kwenye hali kama ile, maana alikuwa kwenye harakati za kumsaidia rafiki yake Sara. Sara alipomtazama Dennis usoni alikuwa anaonekana kama alikuwa anataka kupiga kelele ajaze watu. Haraka sana kamwahi kwa kumgandisha pale pale ambapo alikuwa amesimama asifanye lolote, na kisha aliendelea tu na kazi yake ya kujaribu kumsaidia Esther. Sara kumaliza hata kufanya lolote, alishangaa kumwona Madam Magdalena akiwa na Michael yule mbaya sasa ukiwa anasogea katika eneo hilo. Umeona sasa madam, yule pale. Una yote ambayo anayafanya pale. Alizungumza pale Michael akiwa anamuonyesha madam jinsi Sara alivyokuwa. We mtoto, yani kumbe ndivyo ulivyo wewe siku zote. Sara, yani wewe kumbe unamfanyaje mwenzako hapo jamani wewe? Alikuwa anazungumza pale madam na alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Sara alibaki tu akiwa anashangaa tu mara baada ya kuona kwamba Michael alikuwa amemleta mwalimu kwa makusudi kabisa kusudi ambambikizie ile kesi. Kwa vile ambavyo alikuwa anaonekana Sara pale chini na huku alikuwa amemlaza mwenzake Esther pale chini na huku alikuwa kwenye hali ile ya macho makali, ni wazi kabisa kwamba yeye ndiye alikuwa mhusika wa yale yote ambayo alikuwa ametokea chuoni siku ile. Kwa kuona vile sasa amekutwa pale, aliamua tu kupunguza kesi kwa kumgandua Dennis pale ambapo alikuwa amesimama, akarudisha macho yake kutoka kwenye ukali na kurudisha kwenye hali ya kawaida, na kwa alikuwa anaona aibu kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea Sara. Madam alibaki tu akiwa anashangaa na alikuwa anasogea pale ambapo alikuwa amelazwa Esther, na alikuwa anamuona akiwa kwenye hali ile ile ya uchizi. We Sara, umefanya kitu gani mwenzako? Mbona yuko namna hii? Aliuliza pale Madam Magdalena, na huku alikuwa anainama kumnyanyua Esther. Madam, nakwambia ukweli kabisa kwamba nimemshuhudia kwa macho yangu mawili Sara akiwa anamtemea temea mate Esther, na kwa macho yake alikuwa kama paka. Alizungumza pale Dennis mara baada ya kumwona madam pale. Sara alikuwa mpole tu mara baada ya kuona kwamba hana jinsi kabisa, amekutwa kwenye tukio hilo. Alimtazama Michael ambaye alikuwa anatabasamu tu muda wote na kuonyesha mambo yake alikuwa amefanikiwa sasa. We Sara, unataka kumaanisha kwamba wewe ni mchawi? Aliuliza pale madam kwa hasira kweli kweli. Hapana madam, naomba nisikilize kwanza. Dennis kagonga kengele haraka. Alizungumza vile madam na kumfanya haraka Dennis aelekea ambapo alikuwa ameagizwa na kumkatisha Sara kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Madam, nilimuona kabisa Sara akiwa anashika eleni yake ya usikioni na ikawa inabadilika badilika. Sasa hata sijui na kazi gani hiyo eleni hapo. Alizungumza vile Michael na kumfanya madam amtazame Sara kwa hasira kweli kweli. Vua hiyo eleni hapo. Alizungumza vile madam na kumfanya Sara site, na kwa alikuwa anabaki anatikisa kichwa kwa sheria kwamba hataki kabisa kuvua hereni. Unajifanya jeuri si ndio Sara? Sasa ngoja. Alizungumza pale madam, na muda ule ule kengele ikasikika kuamuru wanafunzi wote waelekee mstarini. Taratibu sasa madam akamshika mkono Esther ambaye huyu alikuwa anaonekana yuko katika hali ile kama zuzu kwa kuchafuka shati lake kwa udenda uliozidi kumtoka tu mdomoni. Walianza kuelekea mstarini ambako wanafunzi wengi walikuwa wamekusanyika katika eneo hilo. Walishangaa sana kumwona Esther ambaye alikuwa ameshikwa na madam na huku akiwa katika hali kama ile. Walimu nao pia walishangaa kweli kweli kuona vile walishuhudia kumwona madam alikuwa anasimama pale mbele sambamba na Esther. Kule nyuma sasa ya darasa, Sara alibaki tu akiwa amesimama tu, hana la kufanya. Ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba alikuwa amejitia kwenye matatizo. Moyo ulikuwa na muuma kweli kweli na kuja kutakiwa anapiga magoti chini. Alikuwa anafumba macho na kuchozi lilikuwa linamtoka kweli kweli. Mama yangu, sina chochote ambacho naweza kufanya tena hapa, na nimeshajulikana na watu zaidi ya mmoja.
Na bado naendelea tu kuingia kwenye matatizo hapa shuleni mama. Niambie basi nifanye kitu gani? Alikuwa anazungumza vile Sara na huku alikuwa amepiga magoti pale pale. Mara akasikia sauti ya mwanafunzi ikiwa anazungumza. Sara, unaitwa mstarini. Ilikuwa ni sauti iliyomfanya Sara moyo umwende mbio kweli kweli na kumfanya akose nguvu. Alikuwa anajua kabisa kwamba atakapokwenda kule mstarini lazima atajulikana vizuri kabisa mbele ya wanafunzi wote kwamba yeye alikuwa ni nani. Alikuwa anaumia sana Sara na huku alikuwa anaendelea kutafakari namna ya kufanya. Sara mwanangu, ondoa shaka kabisa kuhusiana na hilo. Ilisikika sauti na kumfanya Sara anyanyue macho. Mama, aliita vile Sara mara baada ya kujua sauti ile kwamba ilikuwa ni sauti ya mama yake. Pole sana mwanangu. Hiyo ni mitihani tu na unapaswa kuvumilia tu. Nyanyuka tu na uende ulipoagizwa uende na ufanye kile ambacho unaambiwa. Usibishe kufanya chochote kile. Ni hatari sana kwako kukataa kufanya. Alizungumza vile Sara na kumfanya mwanaye ashangae kweli kweli. Mama, lakini wanafunzi wote wameshajua kwamba mimi ni nani. Si ndio itakuwa ni mbaya zaidi mama? Haujui chochote ambacho kinaendelea mwanangu. Wewe kama ambavyo mimi nimekuambia. Michael sio yule ambaye unayemdhania wa zamani. Sasa hivi ameshamwingia Margaret tayari na anaendelea kuwaingia wengine pia. Chochote kitakachotokea kuhusu wewe ndivyo ilivyopangwa mwanangu, na wala usisituke. Ilizungumza vile sauti ya mamake na Sara, na pale pale ikapotea ile sauti na kumwacha Sara akiwa pale. Alikuwa anajishauri tu Sara kwamba aende kule mstalini ama aache, lakini akajikuta akiwa anaiamini sana sauti ile ya mama yake, na taratibu sasa akaanza kupiga hatua kuelekea paredi. Kitendo cha kutokea tu alishuhudia macho ya wanafunzi wote akiwa anamtazama yeye, hadi akaanza kuona aibu sasa na kuangalia chini. Mwalimu mkubwa na Malamba yeye alikuwa pia pale mbele akiwa amesimama tu karibu na Esther ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa chizi tu, udende ulikuwa unamtoka muda wote mdomoni. Yaani kumbe ndo huyo. Halafu hata umzaniani, demo mzuri kumbe mchawi jamani. Jamani, watu wana roho mbaya. Misiamini kabisa kama ni Sara ambaye anafanya hivi. Yalikuwa na maneno ya chini chini tu ya wanafunzi ambao walikuwa wanazungumza mara baada ya kumtazama Sara ambaye huyo alikuwa anasogea tu pale mbele. Kila mwanafunzi alibaki tu akiwa anashika mdomo wake. Hata Natasha alibaki akiwa anashangaa tu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sogea hapa. Ilikuwa ni sauti ya Madam Magdalena ambayo hii ilimwamuru Sara asogee pale mbele walipokuwa amesimama. Piga magoti hapo. Yaani hata mwezi hujamaliza Sara unaonyesha dhahiri kabisa kwamba wewe ni nani? Alizungumza vile mwalimu mkuu na kumfanya Sara atii kama ambavyo sauti ya mama yake ilivyokuwa imemwagiza kwamba atii tu kile ambacho alikuwa anaambiwa. Alipiga magoti pale mbele kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Pia mimi tangu naanza kufundisha hii shule mpaka kwa mkuu wa shule wa hapa, sijawahi kabisa kuona wala kusikia kuna uchawi ndani ya shule hii wala kushuhudia. Leo ndio naona hii hali mara baada ya kuambia kwamba Sara ndio mhusika wa jambo hili. Mimi sitaki kabisa kuamini kama ni kweli. Sara, aliita vile mwalimu mkuu na kisha kumfanya Sara ageuke na kisha kumtazama. Mimi ndio nilikuamuru na kukupatia ruhusa peke yako kwamba ndio utavaa hiyo hereni. Na hiyo na mara baada ya babako kuniomba na akasema kwamba una matatizo. Sasa nakuomba tena sana. Nakuomba sana, vua hiyo hereni sasa hivi hapa. Alizungumza wale mwalimu mkuu na kuwafanya wanafunzi wote wamgeukie Sara wajue ni kitu gani ambacho kitatokea. Michael alibaki tu anaangalia na kuelekwa na tabasamu, na ilikuwa na mara baada ya kujua kwamba tayari kashamdhalilisha Sara, ambaye mara baada ya kuambiwa vile aligeuka na kisha kuangalia tu chini ya ardhi na huku alikuwa amepiga magoti. Toa hiyo hereni, na maana kwamba usikii unachoambiwa, alichangia vile Madam Magdalena na kumfanya Sara ajisikie vibaya mno. Alinyanyua sura yake na kisha kuwatazama wanafunzi wote walikuwa wanashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alimuona pia Michael ambaye alikuwa anamtazama tu na alikuwa anatabasamu. Lengo lilikuwa ni kumzuia Sara awe mbali kabisa na yeye, ili yeye Michael afanye mauaji yake kwa amani kabisa bila kuzuiwa na mtu yoyote ule. Maana alikuwa ameshaanza kuona kwamba Sara ndo alikuwa ni kikwazo kwake kutekeleza mauaji yale. Wakiwa kwenye zoezi hilo sasa, kuna mama mmoja alionekana binti yake mmoja alikuwa anaingia pale shuleni. Walipofika tu karibu na paredi, wakashuhudia wanafunzi wote walikuwa wamesimama pale na walimu. Mwalimu mkuu aligeuka na kisha kumwona huyo mama akiwa amemshikia binti yake mkono, akasimama. Akawaonyesha tu kwa ishara ya mkono kwamba waelekee karibu na ofisi yake wamsubirie. Yule mama alifanya vile kama alivyokuwa ameagizwa na kukaa kwenye benchi kubwa nje ya ofisi ya mkuu wa shule akiwa anamsubiri tu mkuu wa shule. Huko kwa Sara sasa aliyakumbuka vizuri kabisa maneno ya sauti ile ya mama yake mzazi. Ilikuwa inamsihi afanye kila ambacho alikuwa anaagizwa na walimu.
Akajikuta akiwa ananyanyua mkono wake na kisha kuupeleka kwenye sikio lake lile ambalo lilikuwa na hereni ile ambayo haijulikani kabisa ilikuwa na kazi gani. Wanafunzi na walimu wote wakatoa macho kutazama mikono ya Sara ilipokuwa inaelekea kwenye sikio lake. Hata yeye mwenyewe alikuwa na hofia kweli kweli. Akaivua ile hereni na kisha kubaki ameshikilia tu na huku alikuwa analia. Shule nzima ilikuwa imetulia tu kimya. Akasikika Sara tu akiwa analia na huku alikuwa anainama chini. Mara akaanza kuangua kicheko cha dharau na kuzidi kucheka hadi Michael mwenyewe ambaye alikuwa pale mstarini pamoja na wanafunzi wengine walianza kushangaa kweli kweli. Mwalimu mkuu alibaki naye pia akiwa anamtazama tu Sara na huku alikuwa amemshika Esther ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na hali ile ile ya uchizi, haelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wala msiogope kuhusu mimi jamani. Mimi ni mwema kabisa, nipo hapa kwa Sara na miaka 16 ndani yake, sijawahi kabisa kutoka ndani. Lakini tazama sasa, leo nimerudi tena. Kauthari, mimi nimerejea tena duniani. Sina haja ya kurudi tena kwa Sara, na muacha na maisha yake yote, na nilifanya Esther kuwa tahira nikijua kabisa kwa vyovyote vile nyinyi mtamkamata Sara mkihisi kwamba ni mchawi, lakini kumbe hapana. Sara ni msichana mwema, Sara ni msichana mwema sana. Mababu zake ndio alimfanya kwa nyama yangu mimi niishi kwenye mwili wake, na kufuli likiwa ni hiyo hereni ambayo leo amefanikiwa kuitoa. Na ndio maana hata mwalimu aliombwa sana na babake Sara kwamba asivuliwe kabisa hiyo hereni, akijua kabisa kwamba lazima nitatoka endapo mtamvua hii hereni. Na ni kweli kabisa, leo nimetoka na tena naondoka nikaishi mbali sana na hapa. Na wacheni Sara wenu, mimi naondoka na vitu vyangu tu nilivyoviacha kwake pamoja na vitu ambavyo nilivyoweka kwa Esther. Alikuwa anazungumza pale Sara, na muda ule ule Sara akadondoka chini ghafla, na kwa wanafunzi wengi walikuwa wanaogopa kweli kweli. Wengi walikuwa wanataka hata kukimbia mara baada ya kusikia vile. Hata Michael alishangaa kweli kweli kuona vile, wakati yeye alikuwa hajapanga kabisa iwe vile. Ghafla Esther naye sasa akadondoka pale pale chini alipokuwa amesimama na kuzidi kumchanganya Michael. Michael alikuwa anatamani afanye jambo pale pale, lakini alikuwa anaona kwamba itakuwa amejiweka wazi pia na yeye, maana pale alikuwepo kama wanafunzi tu. Iwaje afanye jambo kusudi naye wamtambue kwamba kwa kiumbe wa kawaida. Maneno yale yaliyokuwa yamezungumzwa na Sara yaliwaacha watu mdomo wazi kabisa, na kwa wengine wengi tu walikuwa wameshapata jibu kwamba Sara naye alikuwa ameingiliwa na jini, na walikuwa wamepata majibu kwamba Sara naye kumbe alikuwa ameingiliwa na jini wala hakuwa yeye. Mstani pale kukawa na sintofahamu kubwa. Kila mtu alikuwa anasema la kwake tu, na huku akiwaacha wale wawili wakiwa chini tu, hakuna yote ambaye alikuwa amewagusa. Walikuwa wanasubiri mpaka ambapo ataamka wenyewe tu. Walimu walibaki tu na walikuwa wanaulizana na kupeana mawazo mara baada ya zoezi hilo, kitu gani wafanye. Haikupita hata dakika 5 wakiwa wanazidi kutafakari wafanye kitu gani juu ya jambo hilo. Esther alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuinuka, ambapo alipotazama na kufahamu kwamba yuko shuleni, alisha kushangaa kweli kweli. Akaangalia wanafunzi kibao wakiwa wote pamoja na walimu wakiwa wanamtazama tu yeye. Alikuwa anashangaa tu, alikuwa anautazama tu walimu pamoja na wanafunzi, na huku yeye alikuwa haelewi kabisa. Alisikia harufu mbaya kweli kweli ghafla, na kisha akaanza kujiangalia. Alijishangaa kweli kweli kujiona kwamba yuko kama chizi tena mbele ya wanafunzi. Alikuwa anaona aibu sana Esther. Alipoendelea kupeleka macho yake, ndipo sasa alipomwona rafiki yake Sara ambaye huyu alikuwa amedondoka pale pale chini pia. Haraka sana Esther sasa alipata nguvu na kisha kuanza kumkimbilia rafiki yake Sara na kutaka kumnyanyua. Sara, Sara, ni kitu gani ambacho kimekukuta besti yangu jamani? Alikuwa anazungumza pale Esther akiwa anaonyesha kuwa na uchungu kweli kweli, hali iliyofanya Michael pale Paridi azidi kukasirika zaidi. Mwalimu, ana maana kwamba umuone kabisa Sara jamani kadondoka, mbona mnaangalia na tu hamtoi msaada? Alizungumza pale Esther na huku alikuwa anaanza kulia na kuwafanya watu waamini kabisa kwamba kweli Sara hakuwa yeye ambaye alikuwa amefanya mambo yale yote mabaya. Laiti angekuwa amefanya yeye, Esther asingemlilia kiasi kile zaidi ya kumshtaki tu. Basi Esther alikuwa analia tu pale kwa muda, na hatimaye Sara sasa akapata kurudisha fahamu zake pale ambapo alikuwa amedondoka. Alianza kutazama pale ambapo alipokuwa, na pia alianza kuwashangaa watu wote waliokuwepo pale. Alikuwa anaonyesha kwamba juu chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Watu wote pale walibaki wakiwa wanashangaa tu hali ile, na kuwafanya walimu sasa waanze kujadili lile swala, na huku Sara pamoja na Esther walibaki wanakumbatiana tu pale pale ambapo walikuwa wanainuana. Hali ile sasa ikamfanya maadamu waruhusu wanafunzi warudi madarasani kwao, na walimu nao wakaingia nao ofisini pia, wakawasha wawili pale chini tu wanaendelea kukumbatiana. Sio Margaret mwongeaji na mropokaji darasani, wala Dennis ambaye alikuwa amethubutu kuzungumza lolote juu ya jambo hilo lililokuwa limetokea. Wote walionekana kwamba walikuwa wametulia tu. Darasa zima lilikuwa limetulia, kila mtu alikuwa anawaza juu yake kwa namna ambavyo alikuwa amelipokea hilo swala.
Na huku wengine walikuwa wanajadiliana tu mambo mawili matatu. Mwalimu mkuu aliwaita walimu wote na kisha kukaa ofisini kwa dakika kadhaa wakajadili swala hilo kwa kina. Kila mtu alikuwa anazungumzia kwake moyoni jinsi alivyokuwa amelipokea swala hilo kwa uzito, na hatimaye sasa mwalimu mkuu akatoa neno la mwisho na wote wakaliafiki ili kuweka swala hilo mwafaka. Mwalimu mkuu sasa karudi ofisini na kisha kumkaribisha sasa yule mama, wakawa wanazungumza. Yule mama alikuwa amemleta mtoto wake pale shuleni mara baada ya kuwasiliana na mwalimu mkuu siku chache zilizopita kabla ya siku hiyo. Kwa hivyo alikuwa amekwenda kukamilisha tu mambo sawa jinsi ya vile ambavyo alikuwa amezungumza kabla. Basi haina shida kabisa madam mambo yamekamilika, ni yeye tu kama kuja kesho basi aje na kisha kuanza masomo. Sare su shamshonia tayari, alizungumza pale mwalimu mkuu. Ndio jana ametoka kuichukua sketi yake kwa fundi, iko tayari kabisa, alizungumza pale huyu mama. Basi sawa, afike tu kesho shuleni kusudi aanze masomo pamoja na wenzake, nadhani hilo halina shida kabisa. Sawa mwalimu. Sie basi ngoja twende, atakuja kesho Sasha mwenyewe, alizungumza vile mama huyo na kisha kusimama na yule binti yake wakaagana, na mwisho wa siku pia wakaondoka zao. Walipita pale paredi na kisha kuwaona Sara pamoja na Esther wananyanyuka na kuelekea ofisini kwa mwalimu mkuu mara baada ya kupata taarifa kwamba alikuwa anaitwa. Yule mama aliwatazama tu na alikuwa anaondoka zake pamoja na mwanae. Waliingia moja kwa moja kwa mwalimu mkuu na kisha kumkuta alikuwa anaandika karatasi moja na maelezo fulani. Walisimama tu na kubaki wakiwa wanamwangalia na huku alikuwa anasubiria tu amalize kazi ile. Na robo saa baadaye mwalimu mkuu sasa alimaliza kuandika ile karatasi na kuiweka kwenye bahasha ndogo, na kisha aliwatazama Esther pamoja na mwenzake Sara, ambao hawa mara baada ya kuona mwalimu anawatazama aibu ikawajaa na kisha wakainama chini tu. Nadhani mmeshapata kidogo hata kuelewa jinsi hali ilivyokuwa, japo inasadikika haikuwa mnatambua lolote. Kwa hivyo tumekaa na walimu na kuona kwamba bora tufanye jambo hili. Hali hii hata wale waliopata habari hii wataichukua kwa namna nyingine kabisa. Kwa hivyo basi walimu tumeamua jambo moja. Esther, utaenda kupumzika nyumbani wiki nzima hii kusudi kutuliza ile zogo ambalo linaendelea shuleni hapa. Sara alizungumza pale, kisha alisita kidogo mwalimu mkuu, na huku alikuwa ananyanyua mkono wake ambao alikuwa ameshika ile bahasha na kumpatia Sara. Sara, kwa ile ambalo limetokea umeonyesha sura nyingine kabisa hapa shuleni. Japo tunakuhitaji sana kuendelea kupata taaluma hapa shuleni, lakini hatuna jinsi Sara, tumekusimamisha shule kwa muda usiojulikana mpaka hapo hali itakapokuwa nzuri na uchunguzi ukiendelea. Maana baadhi ya wenzako na walimu pia wanaanza kukuhisi vibaya, huenda hata matukio ya nyuma pia ya Natasha na hata marehemu mwalimu Edi pia wanahisi kwamba ni wewe pia unahusika. Kwa hivyo bora ukapumzika nyumbani Sara, hadi hapo ambapo tutakuita tena uje kuendelea na masomo. Nadhani hakuna majadiliano tena katika hilo. Naombeni mgeukeni na muondoke hapa, alizungumza vile mkuu wa shule na kuendelea tu na mambo yake mengine. Esther alikuwa anatamani sana kulia kutaka kumwambia msamaha rafiki yake Sara, lakini alikuwa anashangaa kweli kweli kuona Sara mwenyewe alikuwa anafungua mlango na kisha kutoka nje. Hali hiyo ilimfanya naye pia kuamua kutoka tu, maana kumwona mwenyewe alikuwa jitetei, basi naye akaamua kuacha tu kumtetea. We Sara, we Sara wewe, alikuwa anaita vile Esther, na huku alikuwa anamshika mkono Sara ambaye huyu alikuwa anaonekana kukasirika kweli kweli. Vipi, mbona uko hivyo lakini wewe? Yaani umekubali kabisa adhabu hiyo, hujui kabisa kama ndio ushafukuzwa shule hivyo? Umekubali kirahisi rahisi hivyo? Turudi bwana tukamwombe msamaha mkuu wa shule, atatuelewa tu. Na anajua kabisa kwamba ukuwa wewe pale ujue, alizungumza pale Esther. Esther, naomba nisikilize kitu kimoja. Ulikuja hapa shule ukiwa mwenyewe, si ndio? Kwa hivyo nakwambia kwamba soma kwa moyo wako wote mpaka umalize shule. Hata mimi pia nilikuja hapa shuleni nikiwa peke yangu kabisa. Hata leo pia naondoka nikiwa mwenyewe. Jali yako Esther, sawa? Alizungumza pale Sara na kumfanya Esther shangae kweli kweli. Sara aligeuka na kisha kwenda kuchukua madaftari yake darasani na kuondoka zake. Esther alibaki tu akiwa anamshangaa. Machozi yalikuwa yanamtoka na kujikuta akiwa anapiga magoti chini kumsindikiza tu Sara kwa macho. Alikuwa anajua umuhimu wa Sara pale shuleni ni upi kwake. Sara yeye ndiye alikuwa anawalinda dhidi ya mambo mabaya yote yaliyokuwa yanatokea pale shuleni. Na Michael ndio alikuwa ni mbaya mwenyewe, lakini leo ndio anaonekana kwamba ni mzuri mara baada ya kuvumbua maovu. Anakuwa huru Michael, atafanya mauaji vile ambavyo atafanya. Sasa Esther taishije? Alikuwa anajua umuhimu wa Sara pale shuleni Esther. Hata Michael naye alikuwa darasani tu akiwa anamtazama tu Sara akiwa anafukuzwa shule na kubaki anatabasamu tu. Niko huru sasa. Kesho ndio naanza kazi yangu rasmi, alijisemea vile Michael kule darasani, na kwa Esther yeye Alikuwa nje tu anaendelea kulia pale chini kumwomba rafiki yake Sara basi walau akamwombe msamaha mwalimu mkuu kusudi waendelee kusoma pamoja. Yule mama sasa pamoja na mwanae walifika mbali sana na shule ile. Walipofika sehemu tu, ghafla mama yule alibadilika ghafla na kuwa mwanaume mtu mzima. Yule binti ambaye alikuwa naye alipomtazama baba yule alibaki akiwa na tabasamu tu, na yeye akajibadilisha na kuwa mwili wake halisi. Ilikuwa ni sura ya Sara iliyokuwa imejitokeza, na mwili ulikuwa ni ule ule ambao ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa na heleni yake. Alivua ile heleni na kisha kuitupa mbali, akamtazama yule baba ambaye alionekana ni babake mzee Junior. Safari ya kurudi nyumbani iliendelea. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba wakati huyu Sara tunamuona anafukuzwa hapa shuleni, huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anakaribishwa kuhamia sasa kuanzia kesho ndio alikuwa ni Sara mwenyewe. Kwa hivyo Sara anafukuzwa, Sara anahamia. Mambo yanaendelea. Michael anaendelea kupambanwa kama kawaida. Siku hiyo jioni sasa mzee Junior alikaa na mwanae Sara wakiwa wanazungumza mambo ya ndani. Ni tu ndio ambaye alikuwa amejibadilisha na kuonekana kwamba alikuwa na sura ya mwanamama na kuingia ofisini kwa mwalimu mkuu. Alikuwa anaonekana kuongozwa na binti yake ambaye huyo alikuwa anatambulika kwa jina la Sasha. Sasa mwanangu Sara, unatakiwa kuwa makini sana safari hii. Usionyeshe sura ya Sara shuleni tena, sawa? Wewe ni Sasha na utakuwa hivyo siku zote hapo shuleni, sawa? Fanya yote ambayo uliambiwa na mama yako. Alizungumza pale mzee Junior na alikuwa ameshika kisu na alizungumza pale mzee Junior na alikuwa ameshika kisu na chungwa akiwa anamenya kuonyesha kidogo hali yake ilikuwa inaimarika. Lakini baba, bado mnanificha hapa katikati, mimi najikuta sielewi kabisa. Imekuwaje hao watu wanataka kuwaua baadhi ya wanafunzi pale shuleni na sio watu wengine huko kijijini, ni pale tu shuleni? Imekuwaje? Mwalimu wetu wamemchukua na hadi sasa hivi sielewi kabisa alipo, na bado wanaendelea kuwawinda wanafunzi wengine kama Sara pamoja na wengine. Baba, nakuwa sielewi kabisa ni kwa nini imekuwa tu hivyo pale shuleni na sio sehemu nyingine. Alizungumza pale Sara na kumfanya mzee Junior amtazame tu Sara na kuonekana kwamba kuna mambo naye alikuwa hayafahamu kabisa. Yeye alikuwa anafuata kile ambacho alikuwa anaagizwa tu na marehemu mama yake ambaye huyu huwa anawasiliana naye kwa siku moja moja tu. Sara mwanangu, uelewa tu kwamba una kisasi cha kulipa kuhusu mama yako. Viumbe hawa ndio waliomuua mama yako miaka 13 iliyopita, mara baada ya kufahamu kwamba mama yako ana uwezo mkubwa sana kimaujiza na kushindana na wao. Alikuwa anatamani sana na wewe siku zote ya kuonyesha jinsi walimwengu wanavyoishi, lakini hakuweza kufanya hivyo. Waliyakatisha maisha yake mama yako na kutaka kuzichuma zile nguvu zote wawe nazo wao. Alizungumza vile mzee Junior na kukata ile chungwa vipande viwili ambalo alikuwa anamenya, akampatia kipande kimoja mtoto wake Sara. Ina maana kwamba baba walikuwa wanamjua kabisa mama yangu vizuri au? Ndio hivyo mwanangu. Na walikuwa naye siku zote kwenye kazi zao za kawaida. Ipo siku utajua tu ulipozaliwa wewe mwanangu, sawa? Na utajua ni kwa nini hawa watu wanawataka wale watu kule shuleni. Lakini tambua kwamba wewe haukuzaliwa kabisa katika dunia hii, na ndio maana uko tofauti kabisa na wengine. Haujioni kwamba uko tofauti mwanangu? Alizungumza vile babake na Sara. Kwani baba, mimi nimezaliwa wapi? Aliuliza vile Sara akiwa anaonekana kuna mambo alikuwa hajui, na sasa ndo alikuwa anahitaji kujua kutoka kwa babake. Mzee Junior alibaki tu akiwa anamtazama tu mtoto wake na huku alikuwa anatabasamu tu. Muda ukifika nitakwambia mwanangu. Nenda kwanza kapumzike, kesho uwahi shuleni mwanangu, sawa? Usiku mwema. Alizungumza vile huyo babake na Sara na kuingia zake chumbani mwake kujipumzisha. Hata alipofika chumbani pia alikaa tu kitandani akiyakumbuka mambo ya nyuma, hasa kifo cha mke wake kipenzi ambaye huyu alimwachia mtoto wake Sara kipindi hicho akiwa mdogo sana. Usiku ule Sara alibaki tu akiwa anatafakari mambo mengi ambayo haya hakuweza kabisa kuyapatia majibu mwenyewe, na akanyanyuka na kuingia chumbani kwake na kujipumzisha usiku ule. Upande wa pili sasa kuna sauti za watu wawili walikuwa nasikika wakizungumza mambo yao. Ndio itakuwa ni safi sasa, maana kianza yeye itamfanya Sara azidi kuwa matatizoni mbele za watu. Ilisikika sauti ya kiume ilikuwa inazungumza vile. Usijali kabisa baba, na ndio mimi nimeshapanga iwe hivyo. Sara alikuwa yupo naye muda mwingi sana, lakini kwa kuwa ameshaondoka pale shuleni amefukuzwa, nitakamilisha ile mapema kweli kweli. Esther anakuambia kwamba lazima tumchukue naye kesho hiyo hiyo. Ilikuwa ni sauti ya Michael akiwa anazungumza na babake mzazi. Walikuwa ndani ya nyumba tu, walikuwa wanaendelea tu kupanga mambo yao mara baada ya kujua kwamba Sara alikuwa amefukuzwa tena pale. Walikuwa wanaendelea kupanga tu mambo yao mara baada ya kuona kwamba Sara alikuwa amefukuzwa kabisa pale shuleni. Kwa hivyo mtu wa kwanza kabisa kulengwa kwamba atachukuliwa alikuwa ni Esther.
Asubuhi kulipokucha, wanafunzi baada ya kumaliza usafi wa maeneo ya shuleni pale na baadaye wanafunzi waliingia madarasani. Esther alionekana kutoka ofisini kwa mwalimu mkuu akiwa na bibi yake ambaye huyu alikuwa amepata kusikia habari za yeye, alikuwa amepata kusikia habari ile ambayo ilimtokea mjukuu wake. Mwalimu mkuu alimweleza yote na kumwambia kuhusu uamuzi ule ambao alikuwa amechukua. Bibi huyu alimwomba sana mwalimu mkuu juu ya mjukuu wake aweze kurudi shuleni siku hiyo na kutaka ile wiki isifike akae nyumbani. Mkuu alifikiria sana swala hilo. Mara baada moyo wa binadamu na huruma kumwingia, aliweza kufuta maamuzi yake awali na kisha kumruhusu Esther arudi tena shuleni, jambo lililomfurahisha kweli bibi yake ambaye huyu alibaki tu anamshukuru mkuu na baadaye akaondoka zake. Siku hiyo sasa pia mwanafunzi mpya Sasha aliweza kuwasili na kuelekea moja kwa moja kwa mwalimu mkuu ambaye huyu alimpokea na kisha kumwita Esther ofisini na muda mchache tu aliwasili. Esther, haya mwenzenu huyu hapa mtakuwa naye darasani, anaitwa Sasha, mpeni ushirikiano sawa? Alizungumza pale mwalimu mkuu na Esther aliitikia, na alikuwa anaelezwa ampitisha kwenye ubao ule wa matangazo kusoma sheria zote za shule. Mara baada ya hapo sasa walielekea darasani ambapo kama ilivyokuwa mwanafunzi yote mgeni wa kike lazima baadhi ya wavulana wamsadadie kweli kweli. Esther alimchukua Sasha na kisha kumwandalia kiti pale pale ambapo alikuwa anakaa Sara zamani. Hila linaona kila muda unapendekezwa kweli wewe kukaa na wageni eh? Alikuja Sara hapa kaondoka, hata siku mbili hazijaisha umeletewa chombo kingine tena. Kazi kwako sasa kununua nyama na chips eh? Alizungumza pale Margaret na kufanya darasa zima liangua kicheko. Hata Esther mwenyewe sasa ilibidi afurahie, maana darasa lake lilikuwa haliishi vitimbi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nakumbuka kwamba huyu Sasha ambaye ameingia leo sio Sasha ambaye kila mtu anamjua kwamba ni mgeni, ndio Sara mwenyewe sasa. Mara baada ya kufukuzwa amerudi kama Sasha sasa na sio Sara. Lengo ni kupambana na bwana Michael ambaye huyu anaonekana kwamba anataka kumaliza roho za watu hapa shuleni. Je, atafanikiwa bwana Michael ama Sasha atafanikiwa kumdhibiti? Na je, Sasha huyu atafahamika pia kama ambavyo Sara alifahamika? Mapambano haya yataishia wapi? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi yetu nzuri inaitwa Sara. Mimi naitwa Felix Mwenda.